Ya kwanza, Mr. Director, ni creativity. Watu ni creative kwa hii shule tu, mpaka wakaunda cell, wakaunda rehab. Mungu awabariki hao watoto wetu, tuwapigie makofi tafadhali. There is creativity in this school. Niliona pia, Mr. Director, lugha kwa hii shule. Niliona wale wanaongea Kiswahili ni ile Kiswahili yenyewe, na wale waliongea Kiingereza ni Kiingereza yenyewe. God bless you. You are doing great work. Niliona pia you are very organized. Hapa kuna ukikaa disorganized hapa inyo ile hapo huwezi kaa. These people are very organized. Mulisikia syllabus ilimalizwa lini? Mapema. May God bless you. Niliona pia these people wana roho safi sana. Mpaka director anabeba mtu kwa mgongo. Ah, sijaiona. Sijaiona. Nani amebebwa kwa mgongo tangu asaliwe? Hata na bibi ama bwana? Director, you have made the day. God bless you. That is a good act. Unabeba na niliona alitaka kwama kwa mgongo ukaambia kwera. Shuka, shuka. I have loved this. Nimewapenda sana. Now, there is something also I noticed in this school, that you are celebrating one another. Let me tell you, brethren, value a friend that who does not stand with you alone in problems, but also a friend who can celebrate you when you succeed. Hiyo najua Kiingereza inakusumbua, ndio maana hujapiga makofi. Nasema rafiki sio akufae kwa dhiki peke yake, lakini pia anaye kukusherekea unapofaulu. Si unaona ni Kiswahili ilikusumbua. Kwa hivyo, I have learned something in this school. They celebrate when one is uplifted. And that is the way to go. When you ukifaulu, moja akifaulu mbele yako, learn to celebrate. Say amen. Hata mtu akinunua gari kwa village yenu, sherekea. Shukuru Mungu kwamba kuna harufu ya kununua magari kwa hiyo village. Inamaanisha itakufikia. So I thank God. I saw you people celebrating each other. We want to wish you, Mr. The old boy in this school. Niliona ameandikwa mwanafunzi mkongwe. Sasa nikauliza, wewe ni grade 16 ama 17? Sababu sasa hapa. So sikujua ni yeye teacher. God bless you, and wherever you are going, peleka hiyo moyo. Mokyo mengi ng'etkonda ak muguleldo ne samis mami. Muguleldo ne kararan, moyo safi. Wewe mwenyewe unafaidika na wale unawahudumia. Mambo mazuri ya kufuate. Nimejulishwa pia hii shule ukikuja kama hujaoa lazima uoe kabla hujaondoka. So nimeuliza status ya watu nikaambiwa hata huyu teacher hakuwa ameoa. Akikuja hapa network ya marriage iko hapa. So teacher mwenye umeingia panga kuoa very soon, as soon as possible. Na wale madam za mchaolewa tafadhali, here is there is grace here of getting married. Habari yenu wazazi. Okay, let me very be brief because of time. Allow me to read the word of God, the book of Zephaniah chapter 3 and verse 17. Asanteni wachungaji wale wamesimama na mimi na kuniombea. Zephaniah chapter 3 and verse 17. Neno inasema, Bwana Mungu wako yu katikati yako, yeye ni shujaa awezaye kukuokoa. Atakushangilia kwa furaha kuu, atakutuliza katika upendo wake, na atakufurahia kwa kuimba wakati umefaulu. Na kanisa waseme amen. Kwa nini tumekuja kuomba siku ya leo? Why are we here? Niliambia watu ni mzuri kujua mahali huko na ukae kama hiyo sherehe. Ni makosa huko matanga, kwa mazishi na uli. Huko kwa sherehe haucheki. Huko kwa Prayer Day na uombi.
Ni human being. Yaani inafaa ukifika mahali, ambia mawazo na moyo wako iko hapa kwa ajili ya maombi. Kaka, kama unataka kuomba, sema amen. Why are we here? We are here to pray. Say amen. Kwa nini tunaomba? It is not the culture of the school. It is not a routine. Four things why we are praying. One, the Bible says God is in our midst. The book of Psalms chapter 17 and verse 5. Akasema, wakati nilimwomba, huyo ni Daudi, akasema, I pray to God and he listened to my prayer and later he answered my prayer. We pray because God is listening to our prayer. Again, we pray because when we pray, he answers prayer. Asanteni wale mnanitia moyo. Sio rahisi kuongea hapa mbele. Hata unajua kama hujaibarikiwa kwa kanisa yako, ndio mimi nitafaulu kukubariki. Wacha ning'ang'ane nimalize niende. Nimesema tumekuja kuomba kwa sababu tukiomba Mungu anasikia maombi, na sio kusikia tu, anajibu maombi. Oh, asante. Ya pili, kwa nini tunaomba? Ni kwa sababu when we pray, we build our faith and we strengthen our confidence in God. The Bible says faith is the things that we are hoping for, assurance of things coming. Kwa hivyo wakati tunaomba, tunajenga imani yetu na tunajiambia kama Mungu alifanya mwaka jana, hata mwaka huu. Tuhubiri pamoja. Kama alitufanyia mwaka jana, atatufanyia mwaka huu, na alifanya kwa kuomba. Kwa hivyo tumerudi kwa hiyo kitu ili mambo yafanyike kwa jina la Yesu. Number three, why we are praying, I'm about to finish, is that the secret of going up in life is going down on your knees. Siri ya kwenda juu ni kwenda chini kwa magoti. Wale wameokoka wanaelewa kenye nasema. Adui wengi hatupigane na hawa, tunapigana na hawa kwa maombi. And so today we know the secret at Kongony Elite, that when we go down on our knees, we are going to rise beyond. Amen. Number four, why we are praying? Because prayers is the only weapon. It is the only way of silencing the enemy. When you pray, you silence your enemies in prayers. Ndio maana tunaimba, waliokukudharau watakusalimia kwa heshima. Hawakusalimii tu when you are in prayers. And so today we are going to pray and we are going to ask God, do it for us. God is going to do it. And even the enemies of this school will be silenced by the success. Do you know, Anna hakuhitaji miujiza mingi kunyamazisha Penina. Hakuhitaji watoto 10, alihitaji mtoto ngapi? You only need one miracle and your enemies will be silent. Oh, I feel like preaching. You know I'm a preacher. Eh? Praise the Lord. You don't need many miracles to happen. You need one miracle and your enemies will be saying, Mungu wake yuko. Ninaombea ili shule ya kwamba let one miracle happen that people will say there is God in Kongony. Na yule aseme amen. Ibunyot kabisa. Ngeng'ololi tugun chu kororon kolen kityo. You know, it is good. Makararan komwoiwok biik cho. Sio mzuri wakati mhubiri anaongea unafanya namna hii. Hivi. Unajua Mungu halali. Malipo ni hapa duniani. Kuna siku utapewa ubiri. Utashinda tu usema praise God. Praise God church. Na hakuna mtu anakuitikia. Kumbe ni malipo unapokea. Acha mimi nimalize yangu. Niende. Niliambia watu chochote unafanyia mtu, chukua kama loan, itarudi na interest. Fanya kenye unafanya yako itarudi, alafu iwekwe.
Interest juu. Tenda mema, enda zako na mema itakufuata. Nimesema hauhitaji miujiza mingi kunyamasisha.